Tuko na Mwalimu Yanga na hii leo ndio mwisho ama ufungaji rasmi wa hamasa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, wakiwa nyumbani wakimkaribisha Lunyasi Simba Sports Club mtaa Msimbazi, Dar es Salaam, Kariakoo anapatikana. Mwalimu Yanga yupo hapa, tuambie kwa upande wake kuelekea kesho katika dimba la Benjamin Mkapa nini anakitegemea? Ndugu yangu
Kwanza jana umeniona hujaniona?
kaka, nimekuona hii hapa. Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa mjomba.
Jumba limekutoa
Jumba mzee. Sikiza amani sana mwanangu, mechi kubwa, mechi ya maamuzi. Na ni dabi kubwa barani Afrika, lazima tuseme ukweli. Kuna watu wanaweza kusema ni dabi namba 3, lakini mimi nakwambia ni dabi namba 1 barani Afrika kwa sababu moja. Of course dabi hii ambayo inakusanyisha hivi vilabu, watu wanatoka mikoa karibia 26 Tanzania bara. Mabasi sehemu tofauti tofauti wanakuja katika jijini Dar es Salaam. Kwa maana yake watu wa makabila tofauti tofauti wanaenda kushuhudia dabi kesho jijini Dar es Salaam. Tofauti na dabi zingine. Tofauti dabi ya Zamalek na National ambao juzi tumeona Zamalek ashinda 2-1. Kwa watu watoke sehemu mbalimbali kwenda kufuata dabi. Tofauti na dabi ya Wydad pamoja na Raja Casablanca Morocco. Umeelewa sijui? Kwa hii ni dabi ya kipekee, ni dabi ya tofauti. Na dabi hii ambayo mara nyingi sana ni dabi ambayo ya maamuzi. Nilisema jana, narudia tena. Dabi ya kesho maana yake ndio dabi ya maamuzi, itajulikani nani anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu nilisema kwa mfano ukichukua timu 4 za juu, yani tatu za juu, ukichukua Yanga, ukichukua Azam na Simba, hao ndio title contenders. Ukichukua nafasi ya 4 ambao ni Coastal Union, akishinda mechi zake 9 anafikisha pointi 54, afikisha pointi 55 za Yanga. Kwa hiyo unaona ni dabi ya kitofauti ya timu tatu ambazo zote zinawania ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa dabi hiyo kwa kipekee ndio maana unaona viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanahamasishana, wanaambia njoo kwenye dabi twende kushuhudia ambayo ni mechi itaamua ni nani anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Na kipekee dabi ambayo inakuja na sababu nyingi, kwa sababu timu zote zimetoka katika CAF Champions League robo finali. So timu dhaifu kama watu ambao nafikiria. Simba wako imara, Yanga wako imara. Ubora huo ndio nataka uoneshe kesho Benjamin Mkapa, ubora wa Yanga pamoja na ubora wa Simba. Tunawaita mashabiki, njooni Benjamin Mkapa. Hii ndio mechi ambayo itakuwa ni mechi ya mwisho ndani ya msimu huu. Inawezekana isujudie tena mechi bora namna hii, ambapo Simba wapo katika ubora wao, Yanga wapo na ubora wao, wanataka kuoneshana ndani ya dakika 90. Tunawaalika mashabiki wowote, sehemu yoyote. Hii ni mechi ya amani. Njooni Benjamin Mkapa tuje kushuhudia. Na Mungu ametupa baraka, kuna mvua manake unapata burudani na unapata na baraka za Mungu.
na baraka za Mungu.
Yeah.
Mwalimu alisema pia hata msemaji wenu kwamba nyie mnavyoichukulia Simba ni tofauti na sisi Yanga ambao tunaichukulia Simba. Nimemnukuu. Wewe kwa upande wako Simba unaona ina kiwango cha namna gani na unakwenda kukutana na Simba ya namna gani Benjamin Mkapa?
She, hii Simba ni kubwa zaidi ya Madrid ambayo amempiga Man City jana.
Yeah?
Ni Simba ambayo nakutana nao kesho ni kubwa zaidi ya Madrid ambayo amempiga Man City jana juzi.
Juzi, yes.
Si unanielewa? Simba ina striker hatari Pao Jobe. Simba ina kiungo hatari Bakari Sawa katikati. Simba ina mchezaji ambaye mkongwe Saido. Si unanielewa? Saido kabisa.
Wote wachezaji hatari au mwalimu?
Shehe, nimekwambia hii dabi tofauti na dabi zingine.
Ndio.
Mataifa yasiyopungua mataifa 15 mpaka 20 barani Afrika wanaangalia kesho. Brother, ukianza pagolini Ayubu Lakred anatoka Morocco. Kwa Morocco kesho wataangalia dabi ya Dar es Salaam. Katikati hapa kuna nani? Fonde Shemaloni ambao anatoka wapi? Anatoka Kameruni. Maana yake watu wa Kameruni watashuhudia dabi. Kuna Inonga, si ndio? Mashariki ya Kati wataangalia, atamwangalia Baka nani? Baka Varane ambao ni Inonga, alafu atamwangalia ndugu yake Max Nzengeli, wote wanatoka Kongo. Hao Kongo wanashuhudia. Unanielewa sijui? Katikati kuna Kanuti wa Mali na huku Yanga kuna nani? Kuna Djigui Diarra wa Mali. Watu watashuhudia kuangalia wachezaji wao wa Mali. Hapa pembeni kuna Saido Burundi, wataangalia hiyo mechi. Afrika Kusini, Mamelodi, Orlando Pirates, wote wataangalia kwa sababu Skudu anacheza Yanga Afrika. Si unaelewa tofauti ya dabi? Huku kuna Msumbiji Miquissone wa Msumbiji wataangalia hiyo dabi. Unaona dabi ya tofauti kabisa na dabi zingine. Hapa una Yao Kouassi Ivory Coast, una Fred anatoka Ivory Coast, halafu una Pacome anatoka Ivory Coast. Hawa wote wataangalia. Si unanielewa?
Okay.
Ivory Coast nzima itakuwa wapi? Benjamin Mkapa. Hapa una Stephane Aziz Ki, Burkina Faso, wote wanaangalia hiyo dabi.
Burkina Faso.
Kwa ni dabi tofauti na dabi zingine.
Okay.
Ndio maana tukakwambia dabi ni ya kipekee kuliko dabi yote. Hii ni dabi ya kwanza barani Afrika Kwa watu wengi kufuatilia na mataifa mengi kuja kuona. Nimekwambia ndani watu wataokuja, lakini mataifa angalia ambao watakuangalia. Kwa dabi ni nzuri sana. Kwangu mimi dabi nitaheshimu kama dabi, nitaheshimu wachezaji wote. Ndio maana nikasema dabi hii ni dabi ya mamu.
Maamuzi
Kwa Yanga akishinda maana yake atakuwa yuko juu na atatengeneza nafasi nzuri ya kuwa bingwa. Simba akishinda maana yake atakuwa anakaribia zile mbio za ubingwa.
za ubingwa,
Kwa maana yake hii tunaita nini? Teto konteza watatu. Ndio maana nakwambia hii ni mechi ya kitofauti na mechi zingine. Dabi ni tofauti na dabi. Mungu akipenda kesho Yanga Afrika tunaenda kuweka rekodi mpya barani Afrika.
uwezo wa kumfunga Simba kwa mara ya pili
Tunaenda kwa mara ya pili tunaenda kuvunja rekodi ya mwaka 2016.
licha ya kwenda Zanzibar.
Kaka walienda Zanzibar na National wakapigwa nje ndani. Ameenda Zanzibar msimu wa kwanza, raundi ya kwanza ameenda amekutana na Yanga Jumatano. Ameenda na raundi ya pili maana yake atapigwa nje ndani.
Kila la heri mwalimu.
Shukrani mwanangu.
Kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Lunyasi Simba Sports Club. Kwa heri, asante.